Kwanza natamani kupata the experience ambayo ulikuwa umefanya kazi na Ssebo mkiwa pale East Africa, ilikuwaje na alikuwa ni mtu aina gani?
Ssebo kipindi Ssebo alinikuta, niseme nitamkumbuka kwa mengi sana, hasa uchangamfu. Alinikuta mimi East Africa, mimi nikiwa tayari ni mtangazaji pale, wote kina Ssebo, kina Bush Baby, kina DJ Rico na wengi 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 almost. Kwa hiyo namkumbuka kwa mengi, hasa ucheshi wake, na ni mtu ambaye alikuwa anatumia vitu vyake kwa akili sana, kazi zake anazifanya kwa akili, mtu anayejali muda na anajali ufanisi wa kazi. Kwa hiyo tangu anaanza redio, maki alianzia kwenye redio, baadaye akaja kwenye TV, akawa na show moja inaitwa Friday Night Live. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema ukweli nitamkumbuka kwa sababu alikuwa ni mtu mkweli sana, na moja kati ya vitu ambavyo ninamkumbuka na ninajutia ameondoka sijawahi kukifanya ni kitendo cha yeye kunipa mimi maua yangu, lakini mimi sijawahi kumtamkia nikampa maua yake mpaka naondoka. Nakumbuka wakati nafanya kazi East Africa tulikutana kwenye corridor, akaniambia bwana, wewe bwana Ben, wewe anaundiwa Kiswahili chake, wewe Ben bwana, wewe hakuna kama wewe, wewe hujui tu, wewe hujui tu, lakini hakuna mtu ambaye ana hivi vipindi vyako vya Bolingo Bolingo si vya Afrika, hakuna mtu anakuweza wewe. Wewe nchi hii hakuna, wewe hujui tu, lakini nchi hii hakuna. Kwa hiyo ninapoona napita huko sehemu mbalimbali, kila mtu kuna show yako bwana, zile umeziacha, turudishie bwana show ile. Nakumbuka kwamba okay, kumbe nilifanya kazi nikaacha alama, watu wakakubali, na ndio maana mpaka sijatangaza muda miaka mingi, lakini nimebase sana kwenye uigizaji, lakini miaka mingi kila mtu kikutana, bwana mimi nakumbuka show yako bwana, ile ya Bolingo irudishe basi. Mtu anasema irudishe, ina maana nilifanya kazi nzuri, na ndio maana hata marehemu Ssebo alishawahi kunipa maua yangu, lakini sikuwahi kumsifia hata siku moja. Nafikiri kupoteana katika maisha hivi, lakini namkumbuka ni mtu ambaye ananyosha sana mambo. No, no, yes, yes, yes. Namkumbuka, Mungu amlaze mahali pema.
Kupata muda wa kumpa maua yake, mimi natamani neno la pole ama neno lolote ile ambalo ungeweza kuipa familia yake.
Mimi niwape pole kuanzia familia yake ya Uganda na hapa Tanzania, na pia familia ya sehemu zote ambazo taasisi zote ambazo ameshawahi kufanya kazi, haswa taasisi yake ya kwanza East Africa TV and Radio, na ambako ndio msingi wake mkubwa wa yeye kuchomoza kwenye eneo hili la uandishi, pamoja na taasisi zingine ambazo yeye amefanya kazi. Niwape pole, niseme tu kwamba yeye ni mtu ambaye ametuachia leo unaona umati mkubwa kama huu, kama vile amefariki kiongozi mkubwa sana. Kwa hiyo ametuachia msingi wa mtaji watu. Ukiwa unaishi vizuri na watu, watu wakakupa mtaji, kwa maana nafsi zao zikarizika kwako wewe, zikakubless kama hivi leo watu wamekuja kumbless kwenye safari yake ya mwisho, ni jambo ambalo linatupa faraja sana. Hivi vitu vingine, masuala ya magari, sijui nyumba, sijui nini na vitu vya anasa, ni vitu vya kupita tu. Tulizaliwa tukiwa utupu na tumerudi na unaondoka, hakuna mtu atakusindikiza aseme tena kupeleke pale kituoni Magufuli. Unakwenda peke yako, umekuja peke yako, unarudi peke yako. Kwa hiyo tumtakie safari njema huko aendako, tuzidi kumwombea Mungu amlaze mahali pema peponi.
Shukrani sana mkuu.
Asante, nashukuru sana. Yeah.